Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yanga Day na niko na mzee wanaita shetani wa Yanga, si ndio? Baba Rabiat. Naona kuna mandazi, kuna chapati. Hivi vina maana gani leo?
Na mimi nasikia Simba kasajili, lakini usajili wa Simba, wachezaji wa Simba wote ni mandazi. Hapa kuna Shabalala, mwa, mwa, Shabalala. Huyu ni Chama, mwa. Yule mshambuliaji walio mwa. Hapa kuna Kibu Denis, lakini Kibu Denis avunjike mguu.
Kwa nini sasa?
Naomba Yanga na Simba na Yanga tuwa kucheza, Kibu Denis avunjike mguu. Sitaki kuongea mengi. Leo ni siku nzuri. Hii ni chapati. Hili ndio kombe la Simba la mwaka 2024. Ndio kombe la Simba nimepewa na TFF. Ninachotaka nikiseme, naongeeni ukweli. Leo Kaizer Chiefs South Africa wanatuzidi nyumba, wanatuzidi magorofa, hawezi wakatuzidi mpira. Sio kama nisoma hapo. Kwa kifupi nataka niongee hivi. Sunderland kawaharibia jezi ya watu. Jezi kama dekio. Jezi hata mimi sivai ndugu yangu, hata niwe naogelea beach. Atokee mtu aibe nguo zangu. Alafu mtu aje aseme vaa jezi ya Simba, sivai, bora nitembee uchi wa mnyama. Sunderland wewe acha utoto basi. Watari jezi, wewe jezi umeiona? Jezi inanuka.
Kijora kile.
Kile kijora bora kavae dera kuliko vaa jezi ya Simba. Lakini jezi ya Yanga ina madini. Jezi ya Yanga.
Umesikia lakini Miquissone katambulishwa tayari.
Miquissone ni mzuri. Ukiona injinia anamleta mtu Yanga, ujue kashampima.
Lakini sasa kaenda Simba.
Nani?
Miquissone.
Huko Simba ilikuwa zamani haina hela. Wewe tumemtoa nani hapo? Mkude. Walikuwa hawajui kumfundisha juu mpira. Angalia akija hapa, anapiga pira. Lakini ndugu waandishi wa habari, Kalala Mayele. Sina uhakika kama anaondoka. Kalala Mayele baba. Naumia. Hakuna mwana Yanga ambaye haumii. Tunaumia na Yanga. Kalala Mayele. Anaenda wapi baba la mababa?
Anaenda kutafuta hela sasa.
Hamna, hapa tuna hela. Kalala Mayele walibaki pale. Mimi nitauza kiwanja changu Kariakoo bilioni 6 nitakupa. Wallahi wa billahi. Cha ndugu na kiwanja cha ndugu tunakigombania Kariakoo. Nitakiuza mimi nimpe Kalala Mayele bilioni 3 mwaka mzima huu abaki pale pale.
Mbona ukusema mapema ili abaki Kalala Mayele?
Mimi nilikuwa naumwa, nimejua jana. Ndugu waandishi wa habari, kuliko Kalala Mayele kutoka, ni bora kutoka wachezaji wanne wa Yanga kuliko Kalala Mayele. Tumeweza kutetema hivi, tutatetema lini?
Kwa hiyo mwakani ubingwa hamna kwa sababu Mayele hayupo.
No, sina uhakika. Sina uhakika. Lakini Kalala Mayele tukiangalia, humu tumemnyima kiatu kwa fix, tumeangalia. Pale nani huyu George Mpole inabidi asibebe. Kafa anamjua. Kwa hiyo ndugu yangu,
Jezi ya mzee wako uliosema kijora ndio hii hapa.
sasa hii unaona kijora hiki. Hiki kijora. Wewe ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ndugu mwandishi wa habari. Huyu Sunderland, nendeni mkandamane, arudishe hela. Angalia makorokoro. Ni bora nikatembee uchi kuliko kuvaa hii jezi. Hii jezi ni mboyo. Mimi ninunua kwa ajili ya kudekia nyumbani kwangu. Inanuka ndugu waandishi wa habari. Unaongea
Unamsikia mwenzako anavyosema?
Niwaambie kitu kimoja.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja
Niwaambie kitu kimoja. Sunderland, Sunderland nchi hii ni huyu.
tulia, ngoja mwache kwanza.
ngoja kwanza,
Tangu Simba imeumbwa msimu huu wana Simba tumepata kilicho bora kuliko misimu yote.
ngoja kwanza.
Nisikilize, hebu angalia confidence nilionayo mbele ya msitu wa wananchi na Simba na uzi wa mnyama. Ni confidence kiasi gani? Toka nimeivaa hii jezi asubuhi napigiwa simu tu ya kusamehewa madeni.
Wanasema jezi za mlimani ndio hizi.
Nisikize nikwambie, hii jezi toka nimeivaa asubuhi, umeelewa vizuri, nimesamehewa madeni yangu yote, yote,
Sasa
Acha bwana wewe.
yote.
kaka.
Hii jezi ya Simba, sawa, una uwezo wa kwenda hata mheshimiwa rais ukampa 5. Uko umevaa uzi, hata walinzi hawakuzuii.
Bana bakia hapo hapo, ulikuwa unataka kusema?
Bwana, kwanza huyu inabidi tumsachi mifukoni, hana mawe ambayo ameshikilia kwa sababu mzito sana hapa alipo. Mabango mengi. Ameweka, unaona nani ameweka mawe, ameweka mawe ili asianguke. Kwa sababu ukiangalia hapa, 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 huku nyuma ndo usiseme, huku nyuma tusikague. Yaani huku nyuma tusikague. Cha msingi ni kimoja tu kwamba kitu kimoja. Yaani sio kusema kwamba Sunderland katoa uzi mpya. Aliyetoa uzi mpya ni Vunja Bei kwa sababu ndo katoa hizi jezi. Mimi na wapasili hawa hawajui. Yaani kwamba Vunja Bei ndo katoa hizi jezi. Sema yule Sunderland kamlipa Vunja Bei.
Wanasema sasa nyinyi siku ya mwananchi imefunikwa na kibegi, nyinyi mnakizungumzia kibegi kuliko siku yenu yani.
Begi cha kuiga jezi za Azam hatukitaki, tunataka jezi ambayo kwamba ume design mwenyewe. Uwezi ukatoa kibegi afu kina jezi ya Azam ndani.
Unasikia lakini wanasema kwamba eti mmechukua pesa mfuko wa mbele mmehamishia mfuko wa nyuma, jezi ni zile zile.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi niko kwenye msimamo wangu ule ule. Sawa. Sunderland, wewe ni mwandishi wa habari unaelewa.
Nunua hata shati la mtumba, weka kwenye mfuko wa Sunderland, tembea nalo mtaani uone shobo lake. Unapata shobo la kutosha. Naomba nimjibu swala la Vunja Bei. Umeelewa vizuri? Tangu amepewa mikataba na Simba ndo msimamizi aliongoza kuvujisha jezi.
Ngoja tumalizie hichi. Upo siku ya wananchi leo hii. Kitu gani hasa kimekuleta hapa? Kitu gani ambacho kimevutia kuja kwenye siku hii?
Umbea.
Kama watani zako wa jadi.
Kaletwa na
Yaani cha kwanza nimekuja kuwaonesha uzi wetu mpya, umeelewa? Cha pili tumekuja kutangaza utalii. Simba anatangaza utalii nchi hii. Alafu cha tatu nimekuja kuwacheka Yanga. Kwa nini wanaalika timu zinazowashinda uwezo? Wanaalika timu ambazo haziwajui. Umeelewa vizuri? Yanga anayemjua ni Mtibwa, Ruvu Shooting, sio Kaizer. CEO wa Kaizer anaulizwa anasema mimi namjua Simba simjui Yanga. Alafu ni mtu uliyemwalika. Wewe jiulize swali la msingi.
Inawezekana kweli hiyo?
Haiwezekani, ni timu ndogo.
Tunakuuliza sasa kwa unavyosema kwamba CEO anasema kwamba haijui Yanga, haijui Simba, haijui Yanga, anaijua Simba.
Imetangaza nchi haijui.
Barua ile inapita kwa mtendaji mkuu inakuwaje?
Yaani Yanga walitumia jina letu kualika Kaizer Chiefs. Nisikilize mimi.
Sawa, mwache sawa.
Alitumia jina la Simba na Kaizer Chiefs ametoka kule anajua anakuja kucheza na Simba.
Haya, mwache. Mwache.
Hajui kama anakuja kucheza na Yanga.
Kwa nini alitumia?
Jina la Simba kumwalika.
Nasikia haya.
Yaani kwamba mimi nataka nimwambie kitu kimoja. Huyu hapa sio kusema kwamba amekuja kutucheka. Huyu kafuata burudani. Sawa. Angekuwa amekuja kutucheka angekaa kwenye TV. Angelipia kingamuzi cha Azamu, akakaa kwenye TV ndio akacheka. Lakini huyu amekuja kuangalia burudani. Kwao haya mambo hayapo. Haya mambo hayapo. Na ndio maana kwamba anatoka nyumbani kwake, anakuja kuchukua, anajua kwamba anaenda kupata raha.
Nisikilize, namalizia. Ni ukweli Yanga burudani ipo, sikatai. Tulieni. Tulieni. Yanga msimu huu amesajili madensa na wasanii, hajasajili wachezaji.
Ndio.
Kaanza Max Nzengeli, kaja Jiji Mane, sawa, kaja Skudu Mapiano, sawa, wale ni wa madensa, sio wacheza mpira. Umeelewa? Kwa hiyo ukiambia nimefuata burudani, nimekuja kuangalia wakata viuno wa Yanga leo uwanjani.
Hiyo ngoma.
Kwa hiyo nimefuata burudani ya viuno Yanga.
Ngoja nimjibu kitu ni hivi, hawa washabiki wa Simba wanasema kwamba wale kocha amesema haijui Yanga, si ndio?
Malizia.
Hawanashindwa kuelewa Kiingereza. Yule kocha amesema kwamba si Yanga hajawahi kucheza nao, sio kwamba haijui, hajawahi kucheza naye. Kwa hiyo yeye ataijua Yanga vipi wakati hajawahi kucheza naye? Ni kama Malumu akija hapa akasema kocha kwamba yule mimi sijawahi kuwajui Simba, sijawahi kucheza nao. Kwa hiyo kocha yule kasema sio kwamba siwajui, amesema sijawahi kucheza nao. Sasa Kiingereza kinawapiga chenga.
Mnyama anasema lugha tatizo.
Nimekwambia hivi, nisikilize. Yule jamaa kweli hawajui Yanga, sio uongo.
Hajui vipi? Wewe Kiingereza unajua hujui?
Yanga bado ni klabu ndogo. Sema kinachowasumbua Yanga wanajilinganisha na sisi.
Wewe unajua Kiingereza?
Sisi tushajitafuta na tumejipata.
Wapi?
Umeelewa vizuri? Haina noma mwanangu.
Mna makombe mangapi nyinyi?